Niwaambie watu wengi ambao mmeathiriwa na hii tabia ya kuambiwa una roho ya kukataliwa, kila unapoenda unakataliwa, wao ndio ambao hawaelewi tafsiri ya kukataliwa. Kukataliwa kuna tafsiri tatu tofauti. Tafsiri ya kwanza ya mtu ambaye amekataliwa, kwa maana watu wanaposema roho ya kukataliwa, ni Mungu anakusemesha kwamba majira yako ya kuwa hapo yameisha. Inaweza kama ulikuwa kazini au ulikuwa kwenye mahusiano, alafu ghafla mtu ameondoka, au ghafla mtu hakutaki tena, au ghafla kazini hauna kibali tena. Unajichunguza mpaka unakaa sehemu kwa siri, nimekosea wapi? Kama ni kazini, mbona nimefanya vizuri? Huoni kosa lolote? Mbona nilivyokuwa nafanya mwaka jana ndio nimefanya na leo? Mbona mtu ambaye alikuwa ananituma naenda nafanya, mbona nafanya hata sasa? Shida ni nini? Ni Mungu anakusemesha kwamba majira yako ya kuwepo hapo yameisha. So unaweza ukajihukumu, mbona sijakosea mahali? Mbona kila kitu kipo sawa? Mbona nilivyokuwa nafanya mwaka jana ndio nafanya na leo? Mbona mimi ndio niko hivi siku zote? Kwa nini mtu leo anitaki? Kwa nini leo bosi anitaki? Kwa nini nimeshushwa cheo? Kwa nini nimeondolewa sehemu ya kazi? Kwa nini siku hizi sipati tenda kwenye kazini kwangu, ofisini kwangu, kwenye kazi zangu? Kwa nini? Kwa nini biashara hii ambayo nilikuwa nafanya nafanikiwa, leo mbona leo nanikataa? Maana ya kwanza ya kukataliwa ni kwamba the season for you to be there, it has come to an end. Majira ya wewe kuwepo hapo yamefika mwisho. So hata kama uforce kiasi gani, unyenyekee, uombe msamaha, ujihoji, ujichunguze, jibu litakuja pale pale. Majira yako ya kuwa hapa yameisha.